Natoka Radio Ashe. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumepata kuweza kushiriki pamoja nanyi. Inapendeza kuona vijana ambao wamejitolea, wamechangamka kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu, na tumekuwa tukipanga kuanzia tangu Machi, lakini siku ya leo ndio imependeza mbele zake Mwenyezi Mungu ya kwamba tuweze kushiriki pamoja nanyi, na tuna kikosi kizima cha Radio Ashe ambao ningewaomba waweze kuja tuweze kujitambulisha, na kisha pia vile vile tutakuwa na mnenaji ambaye ataweza kuwapatia neno siku ya leo. Karibuni.
Lakini kipindi chenyewe kinaanza saa 11 hadi saa 1 tunafanya tarumbeta ya Ashe, kisha saa 1 hadi saa 4 nazungumza na watoto, wananiita Auntie Faith. Kwa hivyo nimefurahi kuwa pamoja nanyi na mmenibariki sana. Muendelee na moyo huu. Bariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Inapendeza sana kuwa mbele yenu. Nakumbuka miaka kadhaa nilikuwa kama nyinyi. Ni hatua. Sawa sawa, ni hatua. Na najua kwamba hata nanyi pia mtakuwa sehemu fulani pia, na wakati mmoja pia mtakuwa mnawazungumzia wengine. Amen. Kwa majina nafahamika kama Dina Ndenga, lakini kituoni wananifahamu kama Mwalimu Dina. Si eti ya kwamba mimi nafunza, la hasha, nafunza neno lake Mwenyezi Mungu. Ndio maanake msikilizaji akaona ni vyema aniite mwalimu, lakini mimi ni mtangazaji kitaaluma. Zaidi ya yote, maandiko matakatifu yanatujuza ni vipi ambavyo kijana ataiweka njia yake kuwa safi, right? Na kuiweka njia yetu kuwa safi ni kulihifadhi neno lake Mwenyezi Mungu ndani ya mioyo yetu. Kuna changamoto kama vijana, lakini tukimjua Mwenyezi Mungu, hizi changamoto za ujana hazitatulemaza. Hizi changamoto za ujana tutazivuka na tutakuwa washindi katika jina lake Yesu Kristo. Tutakuwa vielelezo katika jamii, na ningelipenda kwamba tukaweze kuendelea kumtumikia Bwana ili ya kwamba mahali ambapo tumetoka tukaweze kuwa vielelezo, in that wale ambao wanatuona wakasema kwamba ningelipenda kuwa kama fulani. Amen. Na itakuwa ya busara kabisa tukiwa vielelezo, kila mmoja anapotutazama katika jamii anaona kwamba tumepiga hatua, wanatamani kuwa katika nafasi yetu. Lakini haya yote, kama jinsi mwalimu alivyosema, inahitaji nidhamu, inahitaji kumjua Mwenyezi Mungu. Hata kama unamjua Mwenyezi Mungu, pasipo na hiyo nidhamu inakuwa ni kazi bure. Unaweza kuwa uko sawasawa kimasomo, pasipo hiyo nidhamu haitakusaidia na kitu chochote. Basi katika kujitolea, sacrifice, respect, discipline, basi utafika katika upeo mwingine wa maisha. Mwalimu, nimesikia ukizungumza kuhusiana na Weekend Challenge. Tuna Youth Ablaze. Sijui kama tunaweza kuruhusiwa tufanye Youth Ablaze on the ground. Asante. Tutaorganize kama kituo kuhakikisha kwamba the Weekend Challenge maybe siku ya Jumamosi inapeperushwa moja kwa moja katika kituo cha Radio Ashe Tumaini